Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na kama ilivyo kawaida yetu ya UhondoTV ni kukusogeza na kila story ambayo inatufikia ndani ya masaa 24. Kubwa zaidi tunaendelea kukujuza na andiko la Hamis Kigwangalla ambaye alikuwa ni waziri wa maliasili na utalii ambaye sasa hivi amestaafu. Sasa amekuwa na maandiko yake kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Amekuwa akichapisha andiko hili la nje ya box kupitia katika kurasa zake, na amekuwa akielezea maisha yake kwa ujumla, sehemu ambazo alikuwa amepitia, na pia kuelezea maisha ya viongozi mbalimbali, hususan hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha na kuchapisha andiko hilo la nje ya box, ambapo amesema hivi: leo ni siku 21 ya maombolezo ya msiba wa mzee wangu, rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Nakukumbuka sana baba, nitakuenzi milele. Utaishi milele kwenye moyo wangu. Ukweli wa nafasi zetu anaujua Mungu aliye juu, tumtegemee yeye tu. Wanadamu hatuwezi, huku ulipotuacha baba. Wananisema sana, kuna wengine ni wana CCM wenzangu. Alifungua mabano na kuandika, nakumbuka aliniambia juu ya hili swala wale wa ile jumuiya yetu, akafunga mabano. Ila ukweli unaujua wewe na mimi na Mungu aliyeshuhudia mazungumzo yetu. Sintojitetea tena kwa mwanadamu wa nchi yangu, hawatonielewa kamwe. Maana wengi wamejaa chuki, husda, majungu na roho mbaya, na hawajawahi kupenda mafanikio ya wenzao. Kila siku uliniambia tatizo Kigwangalla kwenye chama na serikali humu hatupendani. Leo nimeamini. Tunamalizana sisi wenyewe kila tunapopata upenyo. Wamenikera sana kutumia jina lako kunichafua. Nimeumia sana. Wewe unajua na Mungu anajua ukweli. Pumzika baba. T will meet again, aka hashtag HK, aka hashtag nje ya box, aka hashtag RIP Magufuli. Hilo ni andiko la aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii mstaafu Hamis Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika, na leo ikiwa ni siku 21 ya maombolezo. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.